Yes, Bongo inawezekana ikawa ni moja kati ya nchi ambayo ina matukio mengi sana ambayo yanatokea ama matukio ambayo yanaendelea. Nina big story kuhusiana na Millard Ayo, lakini pia amehusika Juma Lokole kwenye hiko ambacho nitakuja kukizungumza. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tuwe na bando kwa simu yako ya mkononi, kwa maana ya smartphone ama laptop kama unaitumia, basi hakikisha iko na bando la kutosha ili wewe na uwezo wa kuweza kustream live na kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point, as I told you before, hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana ya Bongo, inawezekana ikawa ni kati ya nchi ambayo ina matukio mengi sana na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Sasa hivi kuna jina ambalo linatumika kwa maana ya jina linaitwa Kiki. Watu wengi wamekuwa wakilitumia hilo jina ama hicho kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwamba watu wamekuwa wakitafuta tension na hicho kitu kimekuwa kikijulikana kama Kiki kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Ili mtu aweze kufanya kitu fulani lazima aweze kutumia hicho kitu, pengine awe maarufu ama anatafuta umaarufu au kwa vyovyote vile, ila hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikitumika. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole, yeye ameandika ujumbe ambao umekwenda direct kwa mtu mzima Millard Ayo. Jamaa ameandika hivi: huyu ndiye star pekee hapa Bongo, pamoja na umaarufu wake wote hana skendo yoyote wala mazoea ya ovyo ovyo na watoto wa kike, yuko bize na kazi zake tu, hongera sana. Akamention Millard Ayo, kwa hapo ulipofikia ni ngumu sana kukwepa skendo, ila wewe umeweza kwa 100%, hata demo wako ananzengo tumefeli kumjua. Alafu akamalizia kuweka vialama vya emoji. Hiyo ni kupitia kwenye page ya Instagram ya Juma Lokole. Amemwandika Millard Ayo na kusema kwamba ni moja kati ya mtu ambaye ni maarufu na hana skendo yoyote licha ya umaarufu wake ambao anao. Lakini pia kingine ambacho amekiongeza ni kwamba tofauti na hivyo, jamaa hata demo wake hajawahi kumweka hadharani, kwa maana hajawahi kumweka public na watu pia hawafahamu kabisa kuhusiana na kitu hicho. Kwa hiyo Juma Lokole amemsifia Millard Ayo kulingana na vile ambavyo yeye anamuona kwenye mwenendo wake na lifestyle ambayo anaiishi. Kiukweli ni ngumu sana kwa Bongo kuweza ku maintain, ila Millard Ayo ni moja kati ya mtu ambaye hata mimi nakubali. Millard Ayo ni moja kati ya watu ambao vitu vyake vimekuwa haviendi public kabisa. Kwa hiyo inawezekana akawa anafuata nyendo za Alikiba kwa usiri, kwa sababu pia Alikiba ni moja kati ya star ambaye ni msiri sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Huwa na mention kama ni moja kati ya watu pia ambao huwa hawapendi sana kuzungumzia issue zake ambazo ni personal, tofauti na kazi ya muziki ambayo anaifanya. Sasa hata Millard ni hivyo, ni tofauti labda na kazi ambazo za utangazaji anazozifanya, vitu vingine vingi sana ambavyo huwa haviongelei. Kwa hiyo big up sana kwa mtu mzima Millard Ayo. Tuandikie comment yako ni ipi? Je, yeah, inawezekana kabisa kuweza ku maintain ama kuwa maarufu halafu usiwe na skendo kabisa yoyote ile ya kukuchafua kwa namna moja ama nyingine? Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa ama kitu ambacho kinazungumzwa kwa hapa nyumbani Tanzania. Of course skendo ama kiki zimekuwa zikitake over sana kwa watu maarufu. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter kwa kukliki, natumia jina moja tu la Real Boy Ever, REALBOYEVA Ever. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.